Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ulilipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba wa baba, tumezoea kumuita baba kwa sababu tuko naye kama baba yetu kwenye tasnia, lakini taarifa hizi nilizipata nikiwa nyumbani. Kwa sababu tuna grupu moja na yeye la kazi inaitwa Timu Mafanikio. Hapo Timu Mafanikio mwenzetu Dude ambaye tuko naye pia alipata fununu kwamba kuna tatizo kama limetokea, akaingia kwenye grupu ndio akasema kwamba mwenzetu, mbona kama kuna vitu navisikia ambavyo kama sivielewelewi, hebu niachie nifuatilie. Kwa hiyo pale kwa kweli tuliogopa sana, tukaanza kufuatilia kuanzia pale, na baadaye basi tukaambiwa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kaamua kuchukua kiumbe wake.
Baada ya hapo, wewe kama msanii mwenzake ulifanya nini?
Kwa kweli ni ngumu hata kusema nimefanya nini, kwa sababu pia ni kama ambavyo kifo chenyewe kimekuwa cha mshtuko cha ghafla na kimetushtua, tulishindwa cha kufanya. Mimi binafsi nina mgonjwa nyumbani kwangu, nauguliwa na pacha wangu, lakini nilishindwa, yani hata kumhudumia nimeshindwa, hata kufanya chochote nimeshindwa, yani sielewi, kwa sababu nimeongea naye mara ya mwisho ni juzi usiku amenipigia, na ni mtu ambaye tunakuwa naye full time, yani kazi zetu kila siku, karibu kila siku lazima tuongee, tuwasiliane, tutoke, tupambane hivyo. Kwa hiyo kuambiwa ghafla, najua tu yupo ametoka, kwa sababu alikuwa safari aenda Tabora kidogo, anarudi leo, jana ndio alikuwa anarudi, unajua anarudi alafu naambiwa kafa wapi? Naambiwa Sinza. Mbona yani kiukweli sikuweza la kufanya, nilikaa ni flat kabisa mpaka baadaye sana ndio nikawa sasa naanza kufuatilia kwamba okay fine, tumepokea nini kinaendelea na vitu kama hivyo.
Na kwako marehemu Hashim Kambi alikuwa ni msanii wa namna gani, na nini haswa ambacho kiliwaunganisha kuwa karibu wewe na yeye?
Hashim Kambi kwanza ni msanii wa siku nyingi kama ambavyo na mimi ni msanii wa siku nyingi, kwa hiyo tunafahamiana katika kazi, lakini pia kilichotufanya tuwe karibu sana, tuna kundi letu, kundi la katika tasnia tuna makundi mbalimbali. Kwa hiyo kundi letu linaitwa Timu Mafanikio likiongozwa na Davina, ndio tuko na baba hapo. Kwa hiyo lile kundi, kwa sababu ya harakati zetu tunazozifanya za kiserikali, za kijamii na kadhalika, kila siku lazima tuonane, lazima tuongee, lazima tusalimiane, lazima tujuane. Unajua yule mtu ambaye anajua leo Kate ameamkaje au mimi baba yani ni watu ambao lazima tujuane kwa sababu kila siku lazima tukutane. Yeah, so baba nimekuwa naye karibu sana, hasa tulivyoingia kwenye tulivyounda hilo kundi la Timu Mafanikio miaka mitatu minne iliyopita.
Na ni kitu gani ambacho kakiacha kwako kama alama, unasema tasnia tumepoteza?
Baba alikuwa ni baba mzuri, mpole, hana maneno mengi. Baba alikuwa ni mpatanishi kwenye grupu letu. Mimi sijui tutaishije kwa sababu baba alikuwa mpatanishi. Sisi tumekutana tunaendana endana hivi, kuna sometimes tunajibizana, tunatofautiana, lakini baba amekuwa ni mtu wa kutupatanisha sana, na ndio tabia yake, sio sisi tu, kwa mtu yoyote. Hata nikizungumza sio kwa sababu amefariki, ni baba ambaye ana upendo sana wa kujishusha, hajali kwamba huyu ni mdogo au ni nani kwangu, ni mwanamke tu, no. Yani yeye ni mtu wa kujishusha na yani ni mtu wa kujishusha tu popote. Kwa hiyo tumepoteza kwa kweli kwenye tasnia, tumeondokewa, na mimi sina la ziada mbali la kumwombea Mwenyezi Mungu amrehemu, na ni safari ya wote, basi tutaonana inshallah.
Asante. Mzee Hashim Kambi amefanya kazi na wasanii wengi sana, na mpaka sasa hivi tunazungumza ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa wasanii wote. Umeona mzee amefanya ni nini hasa ambacho kilikuwa kinafanya mzee kufanya kazi na watu wengi? Pia tunatamani kujua.
Baba ni kweli amefanya kazi na watu wengi, lakini ni uhodari wake tu, yani ni uhodari na mipango na malengo, kwa sababu mpaka umri ule, kusema kweli, kwa mtu mwingine, juzi kwa tunaongea tunataniana na mtana, baba kwani wewe sasa hivi una miaka mingapi? Sasa mimi nimezaliwa 56 na miaka mingi sana geti 70 sasa naenda 71. Kwa hiyo baba wewe unaanza mimi tunaongea yani tunacheka yani, kwa hiyo kuna vitu vyake ambavyo bado alikuwa haja, unajua kwenye maisha tuna malengo kwamba ya na I wish siku moja nifike mahali fulani. Nadhani bado alikuwa hajafika mahali pake ambapo alipataka afike. Kwa kilifanya pia kujipambana sana, kwa sababu imagine jana ametoka safari, lakini jana hiyo hiyo ameingia kwenye dabi, anafanya kazi pia anatafuta riziki. Kwa hiyo hapo nadhani unaona namna gani ambavyo alikuwa bado pamoja na umri anapambana, na ni kwa sababu pia alikuwa hajafikia sehemu ambao anaona sasa natakiwa nipumzike, ni staafu.
Asante. Pia nimeona baadhi ya mashabiki zake wakicomment kwamba wengine walikuwa wanapenda akicheza kama askari, kama jambazi. Pia dada Kate, ulikuwa unapenda sana mzee akicheza roli ipi kama nani?
Sini gani ambayo ilikuwa inakuvutia kwake?
Ukimuona, yeah.
Mimi nikimuona kama askari nilikuwa napendezwa sana, sababu sijui kwa sababu ameishi sana kwenye familia za kiaskari askari, na yeye mwenyewe alikuwa ndio mambo mambo yake, lakini huwa anapatia sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana napomuona napewa sini za kiaskari askari, ya alikuwa anapatia sana.
Na wewe ushabahatika kucheza naye sini gani?
Mimi nimecheza, nimefanya naye kazi nyingi kiasi kwamba kwa sasa tu kwanza yani kama ninavyokuambia kwamba ni kitu cha mshtuko kimetushtua. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani ghafla tu huwezi hata ukakumbuka ukaelezea kiurahisi, kwa sababu hata ile kufa tu kwamba amefariki saa hizi tunamzika pia, hata akili hazitupi, yani zinaingia sometimes unasema labda ndoto, labda ni uongo, labda sio ilikuwa wapi, labda yani hivyo yeah. So vitu ni vingi ambavyo tumefanya naye, mambo ni mengi sana, kazi, mapambano, movies, series, tumefanya naye vingi sana.
Kipi unatamani wasanii wa movie wakichote kutoka kwako ili waishi nacho kwenye tasnia, kwa maana kama alama ambayo ameiacha na kufanya movie kufika hapa?
Mimi nawasihi na kuomba wasanii wenzangu tuwe na upendo, tuwe na upendo kama ambavyo baba alitupenda. Yani sisi kuna meseji zake tukizisikiliza za mwisho kabisa anatuaga, anaenda Tabora juzi. Yani ametuaga, ni mtu mwenye upendo sana. Kwa hiyo nawasihi kama ambavyo alikuwa anatuambia kila siku upendo, tupendaneni, nawapenda, natoka kidogo naenda si wapi, nawapenda, nawapenda hivyo, tupendaneni, tupendaneni. Maisha ni mafupi sana, maisha ni mafupi sana ndugu zangu, na kifo kiko karibu yetu sana. Wote tuko safarini, leo limekuta Kambi, kesho ni mimi au ni wewe. Tujiandae na kifo chetu, tujifunze kupitia wenzetu ambao wameshatangulia mbele za haki, hivyo tu basi.
Pole sana.
Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.